Tanzania ilipaswa kuwa na timu nne klabu bingwa barani Afrika na timu nne kombe la shirikisho barani Afrika. Ni maneno ya Samuel Eto'o ambapo anadai nafikiri ni wakati sahihi kubadilisha mfumo wetu wa upatikanaji wa vilabu katika mashindano yetu ya CAF Confederation Cup na CAFCC. Tunapaswa kufanya kama wanavyofanya watu wa Ulaya na Asia. Mataifa yenye ligi zenye nguvu hayapaswi kutoa timu sawa na mataifa yenye ligi dhaifu. Samuel Eto'o anadai kwamba anasema mataifa kama Tanzania, Afrika Kusini, Congo DR, Senegal, Misri, Algeria, Morocco, Tunisia na Libya, kwa sababu wana ligi bora, wanapaswa kutoa timu nne, yani CAF Confederation Cup, lakini na timu nyingine nne kwenye kombe la shirikisho. Samuel Eto'o anaendelea kwa kudai endapo tutumia mfumo huu utasaidia kuleta ushindani zaidi, lakini pia kuongezeka kwa mashabiki wanaofuatilia mashindano haya. Anaendelea tena kwa kudai kwamba kila bara kwa sasa duniani linapambana kuongeza ushindani katika mashindano ya vilabu na sio Afrika. Tunatakiwa tubadilike kwa sababu binafsi naamini sisi wa Afrika ni bora kisoka duniani kuliko bara lolote. Ni maneno ya rais wa shirikisho la soka Kameruni Fecafoot Samuel Eto'o akizungumza kupitia mahojiano ya kituo cha televisheni cha RTI 1 ambapo ameweza kutoa maoni yake hayo ambayo unaweza kuzungumza kwamba ni maoni binafsi na maoni ambayo yanaweza kuzingatiwa zaidi, kwa kuwa ikumbuke kwamba yeye ni mkongwe ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye soka la bara la Afrika na kujiwekea rekodi tofauti tofauti. Sasa kwa mujibu wa Samuel Eto'o anadai kwamba timu, yani zile nchi ambazo zina ligi yenye nguvu, kwa mfano nchi kama ya Tanzania ambayo inashika nafasi ya sita kwa kuwa na ligi yenye ushindani zaidi, zinapaswa kutoa timu nane kwenye mashindano ya CAF, kwenye mashindano ya CAF, yani kwenye mashindano ya CAFCL na mashindano ya CAFCC, ambapo klabu bingwa yani timu nne zitoke Tanzania, lakini shirikisho timu nne zitoke kwa nchi moja kama Tanzania. Hivyo mataifa hayo yataweza kuleta ushindani, lakini pia kuweza kuongeza kwa mashabiki wanaofuatilia mashindano, kwa kuwa mabara mengine sasa yanaweza kubadilisha mfumo wao kwa kuwa ushindani umeongezeka zaidi. Kwa mjibu wa Samuel Eto'o, aliweza kutaja mataifa kadhaa ambayo yanastahili kuweza kutoa timu nane kwenda kwenye mashindano ya CAF ikiwemo Tanzania, Afrika Kusini, DR Congo, Senegal, Misri, Algeria, Morocco, Tunisia pamoja na Libya, ambapo yeye aliweza kutoa maoni.